Bwana Yesu asifiwe sana, watakatifu wa Bwana na Mwokozi Yesu Kristo. Niko hapa kukupa taarifa ya msiba. Nakumbuka mwaka huu mwezi wa 3 Mungu alinipa taarifa. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Amosi sura ile ya 3 na ule mstari wa 7, anasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa hiyo Mungu alinijulisha hii siri kwamba wakati wa bibi yangu kuchukuliwa umefika, lakini bibi yangu hakuwa sawa mbele za Mungu. Mungu alinieleza hataki bibi yangu mzaa mama aende kuzimu. Alinieleza mwezi wa 3 kwamba nimwambie bibi yangu aweze kumpokea Yesu Kristo kwa kuwa hajawahi kumtumikia. Bibi yangu alikuwa ni Mroman Katoliki. Akaniambia kwamba bibi yako hajawahi kunitumikia na mimi nataka aende mbinguni. Sasa mwambie bibi yako kabla ya mwezi wa 8 awe amenipokea mimi Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini pia awe amebatizwa na ametengeneza. Yesu aliniambia kwamba lengo lake amchukue aweze kuingia mbinguni. Nilifanya hivyo, nikatoa taarifa, nikampa taarifa bibi yangu, nikamtumia nauli Songea. Mwezi wa 4 bibi yangu alisafiri kuja Dar es Salaam. Nilimpa ujumbe madhabahuni kama ambavyo unaweza ukaona.
Mungu alinipa ujumbe, na huu ujumbe toka nimempokea bibi nikajikuta nazuiliwa kumwambia, nazuiliwa kumwambia, nazuiliwa kumwambia. Lakini leo nikiwa naomba pale, Mungu ananiambia sasa mpe ujumbe bibi yako niliyokupa. Haleluya. Bibi, baba yangu mzazi amekufa. Mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe yuko kuzimu anateketea kwenye moto. Mama yangu mzazi alikufa. Baada ya kufa, kifo chake alichukuliwa msukule. Baada ya kuchukuliwa msukule alitumikishwa kwa muda mrefu sana. Mungu akaja akanijulisha kifo chake sasa ambacho Mungu alimkusudia. Mama yangu alikufa akapelekwa kwenye moto. Bibi yangu mzaa baba amekufa, yuko kwenye moto. Wako ndugu zangu wengi wamekufa, wako kwenye moto, wanateketea na moto mpaka sasa hivi. Kwa nini? Kwa sababu hawakumkiri Yesu Kristo na hawakuliishi neno la Mungu. Mbinguni kuingia ni ngumu sana kama hujamkiri Yesu, hujabatizwa ubatizo sahihi na ukayaishi maisha matakatifu. Ndio maana hata Mungu aliniambia hawa watu wote wataenda kuzimu nisipokubali kuwahubiria ukweli. Ndio maana niliogopa nisije nikawapoteza, nikakubali kugeuka kuwahubiria ukweli. Kwa maana hiyo hawa hapa wanaelekea mbinguni, na Mungu anawathibitishia mmoja mmoja, anawathibitishia na majina yao yameandikwa mbinguni. Sasa Mungu akanieleza ujumbe huu: bibi yako nimemwacha hai mpaka leo, sitaki aende kwenye moto, sitaki aende kuzimu, kwa sababu wewe umekubali kunitumikia, umekubali kugeuka. Sitokubali familia yako iangamie. Nuhu alikuwa mwenye haki. Kwa haki yake Nuhu, ndugu zake waliokolewa 7 na yeye alikuwa wa 8. Kwa hiyo Mungu alinipa ujumbe, mwambie bibi yako aweze kuokoka, hajawahi kunikiri, kunipokea. Maana neno la Mungu linasema ukimkiri Yesu kwa kinywa na ukaamini moyoni mwako utaokolewa. Lazima Yesu umkiri. Kwa hiyo umezaliwa katika dini ya Roman Katoliki. Mungu alinipa kuelewa Roman Katoliki nini maana yake. Kwa hiyo ninakwambia ukweli kwamba Yesu Kristo hataki upotee, anataka ukifa uweze kuingia mbinguni, au unyakuo ukija uweze kunyakuliwa kuingia mbinguni. Yesu anakupenda sana. Mungu anataka uingie mbinguni. Huo ndio ujumbe wangu ambao Mungu alinipa nikwambie. Niko pale nilikuwa ninalia sana. Nilikuwa ninalia sana kwamba Mungu ananieleza nikiwa pale nimekaa siku hii ya leo, ananiambia baba yako yuko kwenye moto, mama yako yuko kwenye moto, bibi yako yuko kwenye moto, mama zako wadogo wapo kwenye moto, lakini sijataka bibi yako aingie kwenye moto. Hivyo bibi yangu, Yesu anakupenda. Umenielewa bibi? Yesu anakupenda, anataka umkiri kwa kinywa chako. Maana ya kuokoka ni kumkiri Yesu kwa kinywa. Lazima umkiri. Wengi wamezaliwa katika dini mpaka wamezeeka hawajawahi kumkiri Yesu Kristo. Ukisoma hii Biblia, hiki kitabu cha Warumi sura ile ya 10, ukianzia mstari wa 9, huu hapa imeandikwa hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Ili uokoke ni lazima umkiri. Dini ya Roman Katoliki hawana utaratibu wa kumkiri Yesu. Huwezi ukaingia mbinguni bila kumkiri. Anaendelea anasema, kwa maana, mstari wa 10 anasema, kwa maana kwa moyo wako, kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo ni lazima Yesu ili apate nafasi ndani yako, ni lazima umkiri. Kumkiri unamkirije? Anasema atakayenionea haya mbele za watu, nami nitamwonea haya mbele za Baba yangu katika ufalme wa mbinguni. Neno la Mungu linasema wote ambao majina yao hayakuonekana kwenye kitabu cha uzima walitupwa kwenye moto. Sasa ili jina lako liweze kuandikwa ni lazima pia umkiri Yesu na ubatizwe ubatizo sahihi. Ubatizo wa kubatizwa kwa kikombe, kunyunyiziwa maji, sio ubatizo ulioandikwa kwenye Biblia. Kwenye Biblia ubatizo lazima ubatizwe kwenye mto au kwenye ziwa, kwenye maji ya asili. Ndio maana Yesu alitoka Uyahudi akasafiri mpaka mto Yordan kwenda kubatizwa kwenye mto Yordan. Chochote kinachofanyika nje ya neno la Mungu kuna hukumu. Dhambi ni kwenda kinyume na kile Yesu alichotuagiza. Bibi yangu, nadhani bibi umenisikia. Amina. Sasa basi mimi nichukue nafasi hii uweze sasa kumkiri Yesu. Umenielewa bibi? Amina. Basi utanifuatisha maneno haya. Sema: Baba wa mbinguni, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe, ninatubu dhambi nilizokutenda tangu nilipozaliwa mpaka siku hii ya leo. Ninaomba unisamehe. Damu yako Yesu Kristo ninaomba inioshe nafsi yangu, roho yangu na mwili wangu.
Kwa maana imeandikwa katika kitabu cha Warumi sura ile ya 10 na ule mstari wa 9, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, nitaokoka. Leo hii Yesu Kristo, ninakukiri wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sina Mungu mwingine bali ni wewe Yesu Kristo. Ninakuomba, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, kwenye kitabu cha watu wanaokwenda kwenye moto, bali ninakuomba liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Siku hii ya leo ninakuomba Yesu, nipe Roho Mtakatifu aniongoze. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, ninakukaribisha ndani yangu, ninakukaribisha ndani yangu, ninakukaribisha ndani yangu. Ee Bwana Yesu, tangu sasa ninakukabidhi nafsi yangu, roho yangu na mwili wangu. Ninaomba uniongoze hata siku ile, hata siku ile utakapolinyakua kanisa lako, naomba uninyakue. Hata siku ile nitakapoondoka duniani kwa njia ya kifo, ninaomba niingie mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Siku hii ya leo ninamkana shetani na kazi zake zote na maagano yake yote katika jina la Yesu. Mimi sio mali yako tangu sasa na milele yote, bali mimi ni mali ya Yesu Kristo. Amen. Shangilie Bwana Yesu.
Baada ya kumpa ujumbe bibi yangu kweli akaupokea ule ujumbe, akamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akabatizwa.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana. Apewe sifa Yesu wetu leo, apewe sifa Bwana wa mabwana, ainuliwe, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana. Tunamsifu Yesu wetu leo, tunamsifu Bwana wa mabwana, ainuliwe, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana. Pokea sifa ya wewe, wewe Bwana, wewe mwenye uweza, watu wote wakukimbilia wewe, ni wewe unayetawala.
Kweli ni wewe Baba uliyetimiza haki yote, ukatuambia enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Matendo yako Baba, ishara na ajabu ikazidi kuthibitika. Nami Baba, kwa mamlaka ulionipa e Bwana, ninakamata, ninashika kila mahali, falme zote, mamlaka zote za giza.
Baba, asante kwa
Jina la Yesu Kristo, nami ninambatiza Maria kwa jina la Yesu. Ninambatiza kuanzia sasa Maria awe kiumbe kipya. Ninambatiza kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo
Nitamsifu Bwana kwa kuwa yeye ameniona, nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Pokea safi na pamoja na mke wake. Nikafika hapa kanisa la Watakatifu pamoja na mchungaji Mbaga, wakanipa neno la Mungu alilotumwa na nikalipokea, na wakanibatiza kwa maji mengi. Na washukuru sana sana, wabarikiwe. Na washukuru washemashi na wazee wa kanisa na waimbaji, wabarikiwe sana sana. Na wananchi walionisaidia kwa ajili ya kujifunza maombi. Wengine wamenipa vitabu, wengine wameniandikia kwenye daftari na kujifundisha. Nashukuru sana sana sana, wabarikiwe. Na leo nimekuja kwa sababu kesho, sijui kesho, kesho kutwa sielewi, nakuja kuaga. Nakuja kuaga. Asanteni sana, mzidi kuniombea ninakwenda.
Amen. Amina, amina. Niombe tena makofi mengi kwa ajili ya bibi.
Hivyo niko hapa kukupa taarifa ya msiba. Wiki hii iliyopita bibi yangu alisafiri kuelekea nyumbani Songea. Baada ya kufika Songea, nadhani amekaa siku mbili. Baada ya siku ya tatu, jana tarehe 14 mwezi huu wa 7 2025, bibi yangu jioni ghafla homa ikawa imempata pressure. Baada ya kufika hospitalini nikafanikiwa kuzungumza naye, nikamwombea, nikamuongoza toba ya kina kabisa. Bibi yangu akawa ameongea vizuri. Baada ya kumaliza ile toba tukaagana pale. Leo bibi yangu Mungu ameweza kumchukua, na hivi ninavyoongea ninakupa taarifa ya bibi yangu Maria Mkuwa amefariki, na msiba utafanyika kule Ruvuma, mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Songea. Hivyo nimeona ni vyema nikupe taarifa hii, mtakatifu wa Mungu, kwa kuwa Mungu tayari amelitimiza neno lake na bibi ameweza kumchukua. Nina furaha kwa kuwa ameweza kuingia mbinguni. Hivyo Mungu azidi kukubariki, neema ya Bwana Yesu izidi kuwa pamoja na wewe. Amen.